Kuna hili swala ambalo nimekuona ni wiki hii ama wiki jana ukisema kwamba unazindua pale Mama Lucy chumba cha wagonjwa mahututi, na ukasema ni mara ya kwanza tangu lini?
Oh, ndio. Ndio. Tangu Mungu ajenge Kenya kujai kuwa na public ICU Nairobi. Tangu dunia ianze. Nairobi County.
Kidogo nilienda kutafuta kama kunayo, nilikuwa naona kama unadanganya.
Yeah. Niambie gani imekuwa? Kujawahi kuwa na ICU.
Ulikuwa lakini seneta kwa miaka 5.
Ndio.
Kwa nini hakukuwa ICU?
Senator hajengi ICU. Na hiyo ni hoja ambayo nilileta katika Senate. Kazi ya senator ni kutetea wananchi na kuzungumza. Na hiyo mambo nilizungumzia, nilimuita Badi mara nyingi, tuliita county government. In fact, wakati nilikuwa senator, mimi ndo nilileta hoja nyingi na taarifa katika bunge la Senate kuliko senator yote mwingine, na hiyo jambo nilizungumzia. Na sasa kwa chini ya miezi 6 nimeweza kuzindua ICU ya kwanza tangu ugatuzi uanze, tangu nchi ya Kenya iwe republic. Watu wetu huumia wakiwa Mama Lucy ama Mbagathi ama hospitali yote ile, wakitafuta ICU facility wanaambiwa waende Kiambu County ama wangoje line ya Kenyatta Hospital ambapo line ni ndefu sana. So kwa chini ya miezi 6 tumeweza kuzindua ICU wiki iliyopita. Tumezindua renal facility ya ugonjwa wa figo, mambo ya dialysis. Tumezindua pia blood bank. Nilikuwa nimeahidi nitafanya blood bank 5. Tayari nimezindua ya kwanza na tuendelea kufanya hivyo. Na hivi karibuni pia tutaweza mwezi ujao labda by tarehe 15 tutazindua ICU ya pili kule Mbagathi Hospital. Kwa mara ya kwanza kwa miaka 3 kila hospitali Nairobi County iko na madawa. Kulikuwa na deni kubwa ya KEMSA ya milioni 185 ambayo kaunti ya Nairobi ilikuwa haijalipa. Na nikakaa na KEMSA nikasema tusaidiane. Nikawalipa kwanza milioni 40, kisha 40, alafu wakaanza kutupatia. Saizi tumewalipa nafikiri 120, either tumelipa 80 na kuna 40 inakuwa processed. Wakatupatia madawa, tumenunua madawa ya milioni 244, 244 million. Na hayo madawa yamesambazwa katika kila zahanati, kila health center ya Nairobi County.
Kuna wale ambao wanaiba.
Kuna wale ambao wanaiba, tuliwashika wengine, na wamepelekwa kotini, wamekuwa charged. Jameni, unajua mtu ambaye anaiba dawa ni laana. Kuna yule ambaye maisha yake inategemea hiyo dawa. Na tulipata hiyo chain ambapo wanatumia madereva kadhaa, wanatumia wale ambao ni wauguzi ama ni wahudumu wa afya, alafu pia kuna hiyo private facility. So ulipata kama wale walipatikana juzi wakiiba, walikuwa wanampelekea mtu ambaye ako na private facility laboratory kumpatia bidhaa zetu. Na nikazungumza na DCI, in fact DCI namshukuru sana, Director of Criminal Investigation Bwana Amin. Yeye ndo akanipa officer kwa sababu unapata watu wanashikwa wakiuza madawa alafu wanaachiliwa. Amenisaidia, wamefanya upelelezi. In fact leo nimeona huyo chief inspector akinipigia na nitampigia tujue kesi imefika wapi, juu washapelekwa kotini.
Hivi vyumba vya wagonjwa mahututi vina vitanda vingapi? Isiwe unatengeneza alafu kitanda ni kimoja tu.
Hapana, lazima tuanze. Unajua tuko na capacity ya 28 beds. 28 bed facility kule Mama Lucy. Lakini kuna project ambayo ilikuwa imekwama na nimeweza kuikwamua. So kwa sasa tumeweka 4 katika hiyo facility. Tukikwamua hiyo project tutafanya iwe 28 bed capacity. Mama Mbagathi pia itakuwa na idadi kama hiyo. Juu lazima tuwe na njia ya kuexpand. Ukiangalia Mama Margaret Hospital ambapo iko kule Kariobangi North. Ni hospitali ambayo ni kubwa sana. Ni hospitali ambayo ingesaidia watu wengi. Area hiyo ya Mathare North, Korogocho, Kariobangi, kuna watu wengi sana, lakini ilichukuliwa na serikali kuu na ikafanya hiyo hospitali ya watoto peke yao. Nilimpeleka rais kule aone, na alisikitishwa sana.
Hospitali ambazo zilikuwa zilitengenezwa na NMS, ni baadhi ya hospitali hizo kunaendaje? Kuna
Hawakumaliza, na ni hospitali 19 ambapo serikali kuu
lakini zilifunguliwa na tukamwona rais akienda usiku.
hakuna kitu, hakuna. But tumeweza kukubaliana na waziri wa afya Susan Nakhumicha, hiyo project imalizike, ikamilike. Hizo hospitali zinafaa ziwekwe vifaa. Hospitali bila vifaa, bila wauguzi, bila madaktari, bila madawa, si hospitali hiyo.
Ni vyumba tu.
Hiyo ni social hall. Unajua hiyo ni chumba tu.
Unasema Badi kidogo alituchezea shere.
Sidhani, siwezi sema alituchezea, tuseme tu hakukamilisha. Alijaribu kazi yake, lakini sasa nitahakikisha zote zimekuwa equipped. Na kuna nyingi ambazo pia tunaendelea kuangalia. Ukiangalia Mathare kuna Upendo Health Center, lazima tuitengeneze. Ukienda kule Viwandani tumekuwa na MCA, kuna health center hapo ambayo tunatengeneza.
Kuna mambo mengi ambayo tunaendelea. Ni kazi kila siku, kazi.
Nyumba za bei nafuu.
Yes.
Kidogo tumekutana wiki hii na nikasikia ukigusia kwamba unatengeneza nyumba zaidi ya 20,000. Kwa nini uchukue mradi ambao ni wa serikali kuu?
Actually nyumba sio mradi wa serikali kuu. Ukiangalia katiba yetu katika the fourth schedule kuna functions ambazo ni za serikali kuu na pia za county.
Naam.
Mradi wa hizi nyumba ilikuwa imeanzishwa Nairobi County Urban Renewal Program. Na wakati wa Governor Kidero ndo alikuwa amefikiria, ndo alikuwa amezindua, lakini hakuweza kusonga mbele. Tumeifufua na tunajenga zaidi ya nyumba 31,000, 31,000. Kuna wale walikuwa wanaishi kwa hizi nyumba za kanjo. Unajua ukienda kule Bahati, Maringo, Jericho, Embakasi, Ziwani, Bondeni, Woodley, wote ambao walikuwa katika nyumba za kanjo. Na tayari tumefanya mbili kule Pangani inaendelea. Hao ambao walikuwa na ile tunaita kadi, ilikuwa ya babako alafu unapata imekuwa ya nephew yako. Nimesema wale ambao wamekuwa wanalipa, juu tunatarajia ukilipa polepole nyumba inakuwa yako kule mbele. Wale wamekuwa wakilipa tayari, hizo nyumba zitakuwa zao. Nitawapatia hizo nyumba. Kwa sababu ile mmekuwa mnalipa kuanzia 1950 ama 1960, hiyo tayari ni investment. Unapata nyumba 30 zinatoa nyumba 1000 kwa mfano. Unajua? So as a sign of goodwill, hakuna mtu anabomolewa nyumba. Tunaanza katika zile empty spaces ambazo tunazo. Unapata hizi nyumba zinachukua ardhi nyingi, lakini ni only one floor. Tukipanda juu watu wapewe nyumba zao, ndio tutaenda kubomoa zile ambapo wametoka.
Naam.
So ni mradi ambao unaendelea. Tumekuwa na bidders last week, tulikuwa na pre-bidders conference, tutakuwa na request for proposals na tutamaliza.
Mambo mawili tu tukimalizia, sababu naelezwa muda wangu umekamilika.
Yes.
Mambo mawili tu ambayo lazima wafanyie wana Nairobi kabla uondoke usukani.
Mambo mengi lazima. Lazima nimesema afya, watoto wetu lazima wapate chakula. Watoto wetu wengi walikuwa hawaendi shule kwa sababu ya karo. Na wanasema uchumi umekuwa mgumu na ndio maana sitaki maandamano. Lakini hawa watoto unapata tangu 2013 hadi 2022 serikali ya Nairobi imetoa bilioni 3 kusomesha watoto, scholarships na bursaries. Tayari nimetoa bilioni 1 na milioni 25.
Bilioni 1.
Bilioni 1. Na nikazindua watoto wasome.
Watoto wasome.
Wale ambao nimechukua kwa scholarship yangu wanasomeshwa form 1, 2, 3 na 4, na ukienda chuo kikuu nitawasomesha bado.
La pili.
Jambo la pili, hawa watoto ambao wako primary school lazima wapate chakula. School feeding program tayari tumeanza
Kwa miaka 5 ama ni mwaka huu tu sababu kuna njaa alafu waondoke?
no, tunajenga majikoni. Tuna construct central kitchens. Kesho kutwa naenda kutazama moja kule industrial area ambayo itakuwa na capacity ya 51,000 plates. Na katika kila constituency tuhakikisha tumejenga jikoni.
Naam.
Mambo ni mengi, lakini tuendelee kufanyia watu wetu kazi.
Shukran sana. Nikiuita tena utakuja?
Lazima na uniite tena.
Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja ambaye alikuwa kwenye Kigoda.